Or else the new wine will burst the wineskin and be spilled. But new wine must be put into new wineskin, and both are preserved. Hakuna mtu awekaye divai mpya kwenye viriba vikuukuu. Akifanya hivyo, hiyo divai mpya itapasua hiyo kiremba, nayo yote itamwagika. Mstari wa 38 nasema namna gani? Divai mpya lazima iwekwe kwenye viriba vipya. What am I saying? Nataka nimwambie hivi. God's new move, God's new grace, new favor, new blessing, it requires new heart. It requires new mindset. It requires new structure. That ni kumaanisha kama tunataka tutembee na Bwana mwaka wa 2026, hutegemea mioyo yetu tumeweka kiasi gani? Maana tunatamani new move, new grace. Biblia inasema imelinganishwa divai mpya, hiyo anointing ni hiyo neema tunatamani kupokea. For us to walk with that new wine, new grace, new favor, we need to work out our hearts. Mioyo ambayo ni migumu, mioyo ya shaka, mioyo ya kutoamini, tuiweke kando. Tumwambie Bwana, huenda tumekudhihaki, tumekudharau, tumekosa kuwa watiifu mbele zako mwaka wa 2025. But we have already come before thee. Have mercy upon us. Usikubali kutuadhibu, usikubali turuke mwaka na hasira mbele ya mwaka ambao umepita. Tunataka Bwana utusamehe, tunataka Bwana utukumbuke, tunataka Bwana utuonekanie, tunataka Bwana huruma zako na rehema zako. Sasa hii dakika kidogo ni kutubu, tuambie Jehova, tusamehe Bwana, nimekukosea na njia hii ama ile ingine, umenituma nimekosa kuwa mtiifu, umeshanibariki nimekosa kuaminika na mali zangu. Baba, ninakuomba hasira ya mwaka wa 2025 usikubali niingie mwaka mpya naye. Na hii ndio inaitwa ya kwamba you do fracture, yani ufanye renovation ya moyo wako, utengeneze moyo wako, uambie Jehova, nitengeneze hii moyo. Na Mungu ukimaanisha hivyo, anointing ambayo itashuka itapata moyo ambaye ni renewed, mawazo ambayo ni renewed, kila kitu kitakuwa renewed in Jesus' mighty name. Hallelujah. Old system cannot contain new dimension of God's power. Hii mambo ambaye hii system yako ya zamani, kama unataka kupokea new dimension, lazima kuwe na ukarabati wa system zako. Vile ulikuwa unaona mambo, vile ambavyo ulikuwa unaona kushindwa, lazima urealign according to the word of God, na Mungu atakuonekania. In every new move, Mungu anatuma watu wake mbele, prepare for the great movement. Joshua akaambiwa na Bwana, Joshua chapter 3 verse 5, aliambiwa enda uambie Israeli to prepare themselves because tomorrow I will visit them. Na mahali ambapo nilikuwa nawaambia watafika, watafika. The greatest challenge we have, it is lack of preparation. Ndio, you are here tonight preparing hii kesha na uone mwaka ambaye 2026. How have you prepared yourself? Umejiandaa kiasi gani? Umekuja kesha hii na kuna watu umebeba. Umekuja kesha hii na kuna hasira uko nazo na kuna spirit fulani inakufunga. This is the right time. Tuambie Jehova Mungu, tunapoingia mwaka mpya nimeshindwa kusameheana. Oh God, intervene in my heart. Nisaidie kusameheana. Mungu, nimekuja mbele zako, nimesengenya watu vya kutosha. Guza mdomo wangu ili Baba, ukiguza nitakuwa nikiongea mauzio na maneno ya mbinguni. Na tukifanya hivyo, God is so faithful. As we enter the new year, rehema za Bwana zitakuwa pamoja na sisi in Jesus' name. Na tukisema hatuna dhambi, twafanya Mungu kuwa uongo. Sasa hii dakika kidogo ni kujitakasa na kuomba. Mungu nihurumie. Ni Mungu na kuomba. Takasa moyo wangu, takasa fikira zangu kabla tujaingia mwaka mpya. Kwa hivyo ningetaka tusimame na miguu yetu mbele za Bwana na tuinue mikono.